Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC inakabiliwa na tisho la kuvunjiliwa mbali kufuatia madai ya kuzembea katika majukumu yake na kuwapa wanaohusika na ufisadi nafasi ya kuitafuna nchi. Mwenyekiti wa tume hiyo Askofu Mstaafu Eliud Wabukala na afisa mkuu mtendaji Halakhe Waqo walikuwa na wakati mgumu kutetea utendakazi wa tume hiyo mbele ya kamati ya Seneti, huku maafisa wakuu wakidaiwa kushughulika sana na samaki wadogo ilhali wakubwa wanazidi kufyonza mali ya umma. Mwanahabari wetu Francis Gachuri ana mengi.
Siku moja tu baada ya mbunge wa Aldai Corneli Serem kupasua mbarika kuhusu nia ya kuvunjilia mbali tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kwa madai ya kushindwa kukabiliana na ufisadi nchini licha ya kutengewa mamilioni ya pesa kutekeleza jukumu hilo, ngoma ilikuwa hiyo hiyo katika kamati ya sheria katika bunge la Seneti.
Isn't it fair to say today that we have lost the war on corruption, particularly because of the Anti-Corruption Commission? CEO Halakhe, in the 6 years you have served as a CEO of Anti-Corruption, this country has possibly lost over 300 billion shillings, if you just calculate roughly the sort of mathematics we are dealing with.
Kama if there is any kind of politics which is being cooked up to disparage the work of the commission, that's up to the individual who is thinking like that. But as far as the commission is concerned, we are working, we are productive, we are producing.
Katika uchunguzi na mashtaka yanayohusiana na sakata ya NYS, tume ya EACC imewekwa pembeni, huku mkurugenzi mpya wa kitengo cha upelelezi nchini George Kinoti na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji wakichukua usukani.
There is talk that in the recent NYS cases you have been sidelined by the executive because there is nothing you are doing.
A perception among Kenyans that they trust more DCI.
You might say that, yes, we were sidelined in the recent case, but you can recall that we were the lead agency in the first phase. And matters are still in court, not one file, many files.
Tume ikidokeza kuwa inawavizia samaki kadhaa wakubwa katika vita dhidi ya uporaji wa rasilimali za umma.
In the last 1 month, we presented 48 files to the DPP, majority of which are not the small cases like the ones that we see here, out of which 4 of them are governors of counties, out of which there are PSs, there are commissioners of various constitutional institutions.
When do you expect to receive those files back for action, or when should we expect prosecution?
It is up to the DPP to tell us when the files will be back. And we've been promised that many of them might be back before the end of this week.
Kulingana na takwimu za EACC, kesi 34 za ufisadi zimeshughulikiwa mahakamani, lakini nyingi za kesi hizi zinahusisha viwango vidogo vidogo vya ulaji rushwa, huku walioshtakiwa wakipigwa faini ya chini ya shilingi 200,000. Licha ya kutetea rekodi yake katika vita dhidi ya ufisadi, tume ya EACC inakabiliana na dhana kuwa imezembea katika majukumu yake na kuwaacha mafisadi wazidi kuipora nchi bila kujali, huku ikidaiwa kuwa inashughulika sana na samaki wadogo, huku samaki wakubwa wakizidi kuitafuna nchi bila kupepesa macho. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika majengo ya Bunge, Nairobi.